Sema kuwa ni ligi bora zaidi kuwahi kutokea hasa kwenye ukanda huu wa Pwani ni MASKANI Cup, na hapa ikitimu na ni kundi D leo hii ambalo tukiangazia timu nne, lakini leo hii wamekutana wababe wa 22 ndani ya pitch ni Viranda FC dhidi ya Pela Stars. Hapa niko na miongoni mwa viongozi wa Pela Stars ajaribu kutuelezea miongoni, kumradhi, ni viongozi mwa Viranda FC. Huyu ni Athumani Mtwangani, miongoni mwa viongozi wa mahili kweli kweli kwenye timu hii. Athumani, nilifanya interview nawe kwa mara ya kwanza ukaniahidi kwamba inayokuja ni surprise package. Tuambie, ulihisi ni udhaifu kiasi gani ulifanyika kwenye game ya kwanza na leo imeonekana kuwa umekuwa imara zaidi na mpaka ukachukua hizi pointi tatu?
Na kwanza ni mtangulize Mwenyezi Mungu kwa yote aliyotokea. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, lakini watu wengi wanaamini shiriki ndio kila kitu, lakini mimi nikasema hebu jambo hili ni nimtangulize Mwenyezi Mungu, niite timu yangu kwa imani thabiti. Kila kitu kinawezekana, hakuna kisichowezekana katika uwanja. Wenyewe Pela walikuja na matokeo asilimia zote kwamba wanatushinda sisi Viranda, kitu kakaa kama kamati, nikasema hakuna inawezekana, nikaiunga mkono timu yangu iwe imara zaidi, kila mchezaji nikamsimu mmoja mmoja, nikasema tangia ligi hii ianze hadi sasa hivi hapa hakuna mchezaji yote zaidi ya mahiri niliyomuona kuliko wachezaji wangu. Mimi wachezaji wangu mnaweza kuliko wachezaji wote, kila mmoja nikamwaminisha hivyo. Nikaangalia kikosi cha Pela nikajiaminisha kabisa tena kwa mara ya pili, nikasema basi mnaweza, ingieni uwanjani, kila mmoja nilete matumaini mazuri. Sina mengi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Athumani, bado nina maswali kadhaa kwako. Imeonekana double pivot bora kabisa ya Abdul alivaa jezi nambari 8, lakini imeonekana double pivot bora kabisa ya Abdul alivaa nambari 6. Tuambie, si kumuona mchezaji mmoja kati ya hawa kwenye mechi ya kwanza. Uliona lini leo hii kuanzisha katikati ya uwanja kuonekana kwamba ni viungo mahili kuwazuia wachezaji wa Pela Stars ama la?
Nikaangalia kwanza udhaifu ulionitokea mimi game ya kwanza. Game ya kwanza nilifeli kwenye viungo. Kwa hiyo nikaona zaidi na mimi niingize viungo vingi, viungo wengi mradi wanisaidie kwenye mashambulizi. Ndio maana kama ulikuwa unashuhudia game ya kwanza yote, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ilikuwa tofauti kidogo. Umeona, kwa hiyo kitu kama hicho.
Asante na hongera pia kwa ushindi huu.
Asante, asante.
Zote 90 ni ligi bora zaidi na yenye hadhi ya MASKANI Cup. Mimi ni Nasli Matingi Samde Waraza, sina la ziada kutoka kwenye viwanja vya shule ya sekondari Chaua. I will be right back. Bye bye.